Inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Kajala Masanja ameweza kuandika ujumbe hapa kwenye akaunti yake ya Instagram, na hii hapa hivi inaonyesha kabisa kwamba kwa mara ya kwanza mwanamke huyu ameweza kumsemea mtoto wake Paula. Kwa sababu tunafahamu kwa sasa hivi bwana, tetesi ambazo zipo mitandaoni zinazoenea sana ni kwamba RAYVANNY Vanny Boy kaachana na Paula, na sasa hivi RAYVANNY karudi kwa Faima. Ndio maana sasa Faima akaweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram kwamba ule ujumbe ngoja nikusomea hapa ili twende sawa kabisa, tupate habari iliyokamilika, ambapo Faima yeye anasema kwamba nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kila kitu alichonitendea katika maisha yangu. Haikuwa rahisi kiukweli, nilipitia mambo mengi sana kwa huu umri wangu mdogo nilionao. Anasema sikuwahi kukata tamaa hata dakika moja. Hakika kwa msaada wa Mwenyezi Mungu nimeashinda dunia. Hekima, busara, uvumilivu ndo silaha yangu daima. Unaona bwana, kwa hii hapa hivi ikaweza kutuaminisha kabisa kwamba bwana, kwa namna moja au nyingine, basi huyu mdada kamrudisha RAYVANNY ngomeni kwake. Ndio maana anasema kwamba haikuwa rahisi, japokuwa akapitia mengi kweli kweli. Sasa kwa upande wa Paula penyewe kumekuwa kimya, lakini KAJALA kwa mara ya kwanza ameamua kufunguka bwana kuhusiana na penzi hilo la Paula pamoja na RAYVANNY. KAJALA bwana anasema kwamba kwa hiki ambacho ameweza kukiandika anaonyesha kabisa kulikuwa na maumivu ambayo mtoto wake anapitia, lakini alikuwa anavumilia. Maumivu ambayo mtoto wake alikuwa anapitia, lakini alikuwa anavumilia. So huenda kipindi Paula yupo na RAYVANNY, RAYVANNY bado alikuwa yupo katika mahusiano na Faima. Ndio maana sasa KAJALA amesema kwamba teach your daughters, kwamba wafundisheni mabinti zenu kwamba uaminifu haimaanishi kwamba akubaliane na maumivu yasiyoisha kutoka kwa mwanamume asiyeeleweka. Wafundisheni watoto wenu kwamba uaminifu haimaanishi kwamba kuvumilia maumivu yasiyoisha kutoka kwa mwanaume asiyeeleweka. Wanamuita broken man, au sio? Sasa kwa hiki ambacho ameweza kukiandika KAJALA Masanja inaonyesha kabisa kwamba inawezekana Paula alikuwa anasalitiwa, lakini alikuwa tayari ameshafundishwa kwamba kuwa mwaminifu mvumilivu, kuwa mwaminifu mvumilivu, vumilia kila hali ambayo inakutokea na nini. Lakini mwisho wa siku sasa KAJALA imebidi aandike hivyo kwamba bwana, wafundisheni watoto wenu waaminifu, lakini sasa haimaanishi kuwa wao waaminifu basi wao wavumilivu kwa maumivu yasiyoisha kutoka kwa wanaume zao, kutoka kwa wapenzi wao. Ndio maana sasa hivi kuna hizi tetesi za kwamba bwana, inawezekana huyu mtoto akawa hayupo tena na RAYVANNY. Ndio maana hata jana kipindi nimeweza kukuletea habari hapa kuhusiana na Paula, aliweza kuposti ka video kake kamoja hivi kwenye akaunti yake ya Snapchat, ambapo alikuwa anatembea na nini, wawawa lake linatikisika na nini. Watu wengi sana walianza kumponda pale kwamba bwana, unalazimisha mapenzi lakini penzi halipo tena. Huyu hapa anasema kwamba kusema ukweli, Paula ni mzuri kweli kweli, lakini sijui RAYVANNY alikwama wapi mpaka amemwacha mtoto mzuri kama huyo. Mwingine akaja akasema kwamba hongera sana Paula kwa kuweza kumove on haraka, kwa sababu wewe unaonekana si kama Faima wa kulilia mapenzi mitandaoni. Hatari kweli kweli. Lakini vile vile ukiachana na hivyo, kwa Faima yeye huku anapewa hongera sana nyingi kwa kuweza kumrudisha RAYVANNY. Kama huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyo? Anasema fungeni ndoa sasa Faima, ujue mwanaume kama hujafunga naye ndoa ni rahisi sana kumwacha kuliko mkifunga ndoa, maana ndoa ina sheria zake bwana. Mwingine akaja akasema kwamba kwani wamesharudiana? Akaja akasema ndio wamesharudiana. Wow. Kwa sababu kwamba umeongea ukweli kabisa, engagement is nothing. Anasema kufunga ndoa ndo kila kitu.
Mwingine sasa kwamba umri mdogo upi bwana, miaka 26, mbibi kabisa wewe. Huyu hapa mwingine akaja akasema nakupenda sana Fahyma, hongera sana kwa kumrudisha Rayvanny. Kwa unaweza ukaona huku kwa Fahyma yeye anapewa hongera nyingi sana kwa kuweza kumrudisha Rayvanny tena katika mikono yake. Sasa na huyu hapa pia anasema kwamba umeanza tena mashauzi, wakikuacha tena uanze kilio. Kwa sababu kwamba lakini sio Paula aliyowatenganisha. Fahyma aliachika mwenyewe kipindi kile cha Nana Vixen. Kwa sababu kwamba sasa Paula sijui itakuwaje, maskini ya Mungu. Naona huku Fahyma kwake ni raha na burudani, raha mstarehe. Kwa unaweza kuona kabisa jamani kwamba bwana kiukweli kwa upande wa Paula mambo ni mabaya. Mwanamume kule ameshatoka kabisa, na sasa hivi bwana tetesi ambazo zipo ni kwamba Rayvanny kajitoa katika record label ya WCB Wasafi. Manake sasa Fahyma anakuwa anashauriwa sana kwamba bwana inabidi amtulize mumewe kwa sababu sasa hivi ana majukumu makubwa sana kuhakikisha kwamba record label yake inasimama. Kwa hiyo manake akimchanganya anaweza akayumba kimuziki kwa sababu sasa hivi ameshatoka kwenye ile management yake ya kwanza. Kutokana na Mange Kimambi kutuambia kwamba bwana Rayvanny sasa hivi kaweza kujitoa rasmi, na kilifanyika kikao, Rayvanny akalia kweli kweli na Diamond Platnumz akawa anamsema kwa maneno mabaya na nini, lakini Rayvanny akakaza roho na kusema kwamba mimi bwana nataka nitoke nikajitegemee, japokuwa Diamond Platnumz hakuwa tayari. Hayo ilikuwa ni maneno ya Mange Kimambi. Bwana, mimi sio mwongeaji sana bwana, kitu ambacho nitaka kusogezea ndo hicho. Wewe sijui una maoni gani bwana? Weka comment yako hapo chini, sitapita nayo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. So tukutane tena baadaye endapo Mola atajalia.